Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini likishirikiana na raia limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili katika wilaya ya Longido mkoa wa Arusha wakiwa wanatorosha mifugo 514 kwenda nchi jirani wakitumia leseni ya biashara ambayo sio yao. Tunatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za wahalifu wote wanaojihusisha na utoroshaji na wizi wa mifugo nchini. Kisha kwamba wanapofanya biashara za mifugo wanakuwa na leseni zao wao wenyewe ili kusudi waweze kufuata taratibu, na mifugo hiyo inaposafirishwa wanakuwa na leseni, wasitumie leseni ya mtu mwingine au ya kampuni nyingine ambayo haihusiani na wao. Kufanya hivyo ni kosa kisheria. Kwa hiyo jeshi la polisi tutaendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara wote wa mifugo, na kwa wale ambao wataendelea kukiuka tutaendelea kuwakamata kama hao watuhumiwa wawili ambao tumewakamata wakiwa na mifugo hiyo 514 wakijaribu kutorosha kwenda nchi jirani kwa kutumia leseni ya kampuni ambayo haihusiani na wao.
Ushauri wa wafanyabiashara wenzangu, tunyoke kama tulikuwa tunanyokaga zamani. Tangia awamu nyingine ya Noeli kulikuwa kuna changamoto ambayo walikuwa wanatorosha. Serikali ilikuja kuweka mpango sawa, kulipia control number, unapewa wiki moja. Tulikuwa tunaleta mbuzi pa kunyoka. Naomba wafanyabiashara wenzangu wanyoke njia kama sisi watu wa Singida ambao tunatoka Singida tunanyoka kuja mpaka hapa.
Rai yangu kwa wafanyabiashara ni kufata taratibu. Taratibu zinazotakiwa kuzingatiwa mfanyabiashara anapokuja na mifugo yake ni ahakikishe anakuwa na leseni ya biashara ya mifugo ili aweze kulipa kodi ya nchi. Lakini vile vile ahakikishe anapokuja na mifugo yake aje na vibali vilivyotimia ambavyo vitakuwa vimekatwa na maafisa mifugo kutoka maeneo alikotoa hiyo mifugo, na vibali hivyo vinamwezesha kufika hapa. Kwa mifugo inayoenda kiwandani, mfanyabiashara anapofika hapa, vibali vile vinakaguliwa kama viko sahihi na kisha anaruhusiwa kwenda kiwandani bila kulipia chochote hapa. Kwa wafanyabiashara wa mifugo wanaovusha mifugo kwenda nchi jirani ya Kenya, mifugo yao itakaguliwa afya hapa. Watapata huduma ya kuandikiwa cheti cha afya, kisha wataingia kwenye mfumo na kuomba vibali hivyo ambavyo wanavipata kutoka Wizara ya Mifugo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.